Sisitiza mstiki kwenye maadili yenu ya uandishi wa habari, na wale ambao mnawaona wanatoka msisite kuwarudisha, sababu sisi kwetu tuna msemo wa Kiswahili unasema, mtoto akiunyia mkono hauukati. Unachokifanya unauosha, unaendelea kuutumia. Wale wanaokwenda against na sheria zenu wala msiwaone ni maadui, lakini endeleeni kuwakumbusha, endeleeni kuwarudisha kwenye mstari ili muendelee kuijenga tasnia ya habari katika viwango vya juu vya thamani, wachache wasiwaharibie eneo hilo. Na la mwisho, niendelee kuwaomba, endelee kuwahabarisha wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi Novemba, kwenda kuwachagua viongozi wao ambao watashirikiana na serikali na chama au na vyama kuleta maendeleo kwenye mkoa wetu na mwisho wake kwa taifa kwa ujumla. Na kwa wale ambao mmetoka nje ya mkoa wetu, niendelee kuwakaribisha sana Ruvuma, mje tena na tena, kwani tunazo fursa nyingi katika mkoa wetu za kiuchumi, za kiuwekezaji, lakini pia kwa ajili tu ya mapumziko. Tunazo sehemu za utalii, tunavyo vivutio mbalimbali ambavyo mkija naweza mkabadilisha mindset na mkiondoka mnaondoka fresh kwenda kuendelea na kazi zenu.
Uhuru wa kujieleza, basi unaweza kaeleza kitu chochote kile. Kuna vyombo vyote ambavyo vimetoa uhuru wa kujieleza, vimetoa pia mipaka ya mtu kujieleza. Nafikiri pia asubuhi nilikuwa napitia wenzetu kule Kenya, nadhani mnawaona wanavyojieleza kwa ukamilifu mara nyingi, lakini nikaona kuna restrictions pia, pamoja kwamba kuna ule uhuru wa kujieleza Kenya kwa kiasi kikubwa sana, unaweza kawa ni mfano mzuri pia. Moja ya mipaka ambayo niliona kwamba imezuia kule Kenya ni kwamba huruhusiwi kueneza jambo litakalozua vita. Hiyo moja restrictions. Lakini pia huruhusiwi kutoa habari ya jambo litakaloeneza chuki baina ya watu. Hii moja ya restriction. Au la itakayochochea vurugu. Nalo hivyo vipo. Na nadhani mmenielewa pia. Vile vile katika nchi yetu ya Tanzania, kwa mujibu wa katiba yetu, article ya ibara tunaita ibara ya 18 inatoa uhuru wa kujieleza. Hiyo article ibara ya 18 inatoa uhuru wa kujieleza, lakini pia na yenyewe pia imetoa mipaka. Mipaka ambayo iko wazi kabisa kwenye hiki kifungu kinasema pamoja kwamba tunatoa uhuru wa kujieleza, lakini must be subject to other laws. Lazima uzingatie sheria zingine. Hii ni katiba, sheria mama. Hii yenyewe imeamua kujidogosha kwenye hili jambo. Tunakupa uhuru wa kujieleza, lakini wakati unajieleza hakikisha unazingatia sheria zingine. Restriction nazo ziko kwenye kile kipengele, kwenye kile ibara 19 na 20. Haijakupa wewe uhuru wa kujieleza kila kitu au la kupata kila habari, kila habari. Ni habari zile za muhimu na uelezaji wa muhimu. Kuna sheria mbalimbali nitaweza kutoa mfano ambazo zimeweza kukataza mtu kuongea, bora kuongea tu. Moja ni sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Hiyo imetoa adhabu kali sana kwa mtu ambaye anatoa taarifa ambazo bila hizo taarifa kwenye gazeti ambalo halijaandikishwa ni fine mpaka kifungo cha jela miaka 4. Kuna sheria ya usalama inakataza kutoa baadhi ya taarifa, disclose taarifa au la kupata habari kutoka kwenye vyombo vya dola, zinahesabika kama ni taarifa za siri. Lakini tuna sheria ya msaada wa habari, Media Service Act, na yenyewe ina vifungu ambavyo vinazuia kutoa taarifa habari ambazo zinaonyesha kwamba zitavunja amani, na sheria zingine kadha kwa kadha. Kuna sheria inaitwa ya Cyber Crimes Act ya mwaka 2015, na yenyewe imezuia baadhi ya habari, matumizi ya mitandao kueneza habari ambazo zinaweza kuharibu hali na utulivu wa nchi. Pamoja na kwamba kuna hayo makatazo makali na sheria kuwa kali, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuipromote hiyo haki ya kupata habari, uhuru wa kujieleza.
Inatoa fursa kwa watu wote nchini kushiriki katika kuiendesha nchi yetu. Is the bed of truth. Unapokuwa na jamii ambayo ina uhuru wa kutosha mpana wa kujieleza, tutegemee pia kuongozwa katika hali ya ukweli. Na kama jamii hiyo imeminywa uhuru, uwezekano wa kupata habari za ukweli ni ndogo. Kwa hiyo uhuru wa kujieleza unaleta picha sahihi ya namna gani jamii yetu imeendelea au inashindwa kuendelea kwa sababu za msingi zile ambazo tungeweza kuzieleza kupitia uhuru wa habari. Lakini pia inamweka kila mmoja accountable. Tukipewa fursa ya kujieleza vizuri, tunaweza kumwambia kiongozi, lakini sisi tunaona mwenzetu unavyofanya si vizuri, unafanya 1 2 3, si natuletea maumivu. Sasa kukaa kwako kimya kunazuia accountability, uwajibikaji wa viongozi wetu. Jambo lingine, faida mojawapo, linaleta fursa sawa kwa wawakilishi wadogo kwenye mambo ya maamuzi kama bunge na nini, wa kujieleza. Unaruhusiwa kuongea, lakini hakikisha mipaka yako kwamba unawaheshimu watu wengine. Unachokiongea hakiendi kumwathiri mtu mwingine kisaikolojia kwa maksudi, unless unaongea ukweli. Lakini pia kwa ajili ya usalama wa taifa na kwa ajili ya nia njema ambazo zinawekwa na serikali.
So hutoweza kupata hicho unachokitaka kwa mwingine yeyote, hata awe afisa wa namna gani. Sasa hapo sio pamezuiliwa uhuru wa kujieleza, hapajazuiliwa, lakini tu pana utaratibu wa uhuru wa kujieleza uliowekwa. Hicho ndicho nilichotaka kukisema na ambacho nilipenda kieleweke, lakini dini haizuii mtu kujieleza. Na sisi mfano kwenye dini yetu iko very so transparent, wazi ni mkubwa mno, na kila mtu anayo mamlaka ya kuhoji, sio tu kumhoji muumini mwenzake, lakini hata kiongozi mkuu tunahojiwa sisi. Kuna wakati unazungumza jambo, mmoja ya waamini anareza mkono wake, anakuambia hapo kiongozi, tuna hili hili, mimi nadhani ingekuwa hivi ingekuwa bora. Huu ni utaratibu. Kwa hiyo dini hazijazuia uhuru wa kujieleza, lakini dini zimeweka utaratibu mzuri wa namna ya kujieleza. Kwa nini? Kwa sababu yale utakayoyaeleza yasije yakaleta madhara, kama alivyosema wakili msomi, badala ya faida ya yale maelezo yake. Uislamu unasema waqulu linnasi husna, mkizungumza baina ya watu zungumzeni kwa uzuri. Kuzungumza kwa uzuri ni yale mazungumzo ambayo hayatoleta madhara. Na tunapozungumza madhara ni kile kitu ambacho hakitaathiri majority ya watu, hakitomuathiri mtu mmoja mmoja au makundi ya watu. Kwa kile utakachokizungumza kiwalete watu pamoja badala ya kuwafanya wawe separation. Hiki ndicho ambacho kipo.